Yaani nazidi kuchanganyikiwa. We pete unaponiambia hivyo, unanizidi kunivuruga. Sasa nifanye nini? Nitakuja kwenye mapango ya Mpanda hayo tuweze kuongea. Oh, kumbe sasa hii taarifa ngoja nikamfikishie mpenzi wangu, bebi wangu. Kumbe hii pete haina nguvu tena. Aha, ngoja sasa. Mpenzi wangu kipenzi, nimekuja kukupa taarifa nyeti. Hii ni taarifa ambayo ukiisikia na hisi utafurahishwa nayo. Ehe, ni taarifa gani hiyo? Ni kuhusu pete na Malikia. Kwanza ukija kwangu hiyo taarifa ya kumwita yeye Malikia siitaki. Sawa? Yule ni mtu kama mtu mwingine. Wewe hapo mimi ndio nahitajika nikuite Malikia kwa sababu wewe ni mpenzi wangu, Malikia wa mapenzi wangu. Sawa? Wewe utamuita tu Bimwandanda ama Zaituni kwa sababu wako hao wawili kwenye mwili mmoja. Aha, sawa. Kuna taarifa nyeti. Ile pete imeishiwa nguvu kabisa. Ina maana haifanyi kazi tena. Kwa sasa hivi haifanyi kazi tena. Sawa? Lakini nimemsikia akiongea na ile pete inatoa sauti, maana nilikuwa muda mrefu. Pete ile inatoa sauti kisirisiri, na ule Bimwandanda si ndo Zaituni. Si umesema nimuite hivyo, lakini anaongea nayo, anasema kuwa ile pete ili irudi nguvu zake kama zamani inatakiwa irudi mkiani mwa joka. We, usiniambie. Na ndiyo maana nilianza kusema hii taarifa nyeti. Kama utaisikiliza kipenzi changu, my potato ring, wewe utafurahishwa nayo. Sasa tunaona kama pete haina nguvu, hata lile joka hawezi kuliongoza. Kumbuka ile pete ndio inamuongoza joka, na yeye joka anaamini kuwa ile pete inaweza kumuongoza. Hata kama akimuona nao sasa hivi, yule joka hataweza kumzuru Bimwandanda ama Zaituni kwa sababu tu anaamini kuwa yuko na ile pete, na ndio maana katulia huko. Kama hii taarifa ingemfikia joka kwa pete ile haiwezi kumuongoza tena, nguvu kaiua, basi yule joka lazima angetoka kule na kuanza kufanya mauaji tena. Sasa naomba nikwambie kitu mpenzi wangu, sawa? Hiyo habari sio kwa joka tu. Ina maana kama ile pete ndiye iliyokutengeneza wewe na ile pete ndiye inamuongoza joka. Sasa sio joka, hata wewe pia hawezi kukuongoza. Kwa kuwa umejua, unajua kabisa ile pete haina nguvu ya kukuongoza tena. Ina maana sio huyo Bimwandanda au Zaituni, wala sio ile pete, haiwezi kufanya kitu. Sasa mimi nitumie fursa hii kukuomba, kama bebi wako potato ring, sawa, toka hapa uende moja kwa moja mpaka kwa Bimwandanda. Ukimkuta Bimwandanda ama ukamkuta yupo katika mfumo wa Zaituni, unichukulie hiyo pete kiunguvu uje nayo hapa. Ni kweli kama ile pete ilinitengeneza mimi na maroboti yote na ile joka, basi hata mimi kwa kuwa pete haina nguvu hawezi kuniongoza. Lakini kama nisingeweza kujua kuwa ile pete haina nguvu, ningeamini kuwa anaweza kuniongoza. Sikiza mpenzi wangu, mimi siwezi kuona kila siku tunaishia jela, ila mimi ninatoka hapa naenda mpaka kule chumbani kwake. Nikifika chumbani kwake ninamkamata, namuamua, na mminya, alafu naichukua ile pete kinguvu na kuja kukupa wewe umfungie joka, alafu sisi tuendelee na mapenzi yetu ya kihuru. Uko tayari? Tuendelee na mapenzi yetu ya kiuhuru, amani, upendo. Hatuwezi kuendelea kila siku sisi tukawa humu jela. Naenda sasa. Sawa bebi wangu mwenyewe mwe, chuma changu mwe, ilo mwambo wa kaskazini. Nenda basi, mimi nakusubiri hapa uje kunifungulia mazima. Kachukue hiyo pete.
Gaddafi, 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 Gaddafi.
Huyu kaondoka, ila ataporudi lazima niichukue hiyo pete. Hii baada ya kuona kuwa kuna maisha ya uhuru, mapenzi, amani, heshima na sio maisha ya kuongozwa ongozwa. Sasa hivi ninavyosema hivi, hakirudi, lazima niichukue hiyo pete nimpe Kisamvu akamfungie joka na ishi kwenye kijiji hiki kuwa na amani, na mimi nipate raha na mapenzi yangu mimi na Kisamvu.
Gaddafi, Gaddafi, Gaddafi.
Nipe habari za huko mpenzi wangu.
Ni kweli nimetoka hapa nikaenda mpaka chumbani kwake, lakini sijamkuta mimi. Lakini nimeahidi kuwa hataporudi lazima hiyo pete niichukue kabla hiyo pete haijarudisha nguvu zake kamili. Na wewe lazima hiyo pete nikupe ili umfungie huyo joka. Sijui umenielewa? Acha nikupe pongezi. Hayo maamuzi ambayo umeyachagua ni mazuri sana. Kuna maisha ya amani, upendo, ya kutembea kule unapoenda, lakini sio maisha ambayo fanya vile, fanya hivi, sio mazuri. Kwa hiyo mimi na wewe tutakuwa huru, ila tujitahidi kabla hiyo pete ijaanza kupata nguvu zake kama zamani. Sasa nifungulie mimi niende mtaani tena, sawa? Baada ya kwenda mtaani tujue jinsi gani ya kuizuia hiyo pete ili isije kupata tena nguvu. Au wewe unasemaje kipenzi changu mwenye miakili mingi? Unafikiri mimi na neno? Sina. Mimi hapa na kufungulia. Nenda huko mtaani. Mimi na wewe tuhakikishe kuwa hii pete haipati nguvu, na hiyo pete inamrudishia joka kule pangoni mwake, haliwezi kuendelea tena kuwaua watu. Sawa, sawa, sawa baby, kipenzi, honey. Na kuelewa vizuri baby wangu. Aha, kumbe nimwite joka. Joka atakuwa anaamini kuwa mimi bado na uwezo wa kumuongoza, si ndio? Baada ya hapo nimwamrishe ageuke nyuma ili niweke pete na kuichomoa. Wewe utakuwa tayari, wewe pete nguvu zako zimerudi, si ndio? Sawa, ngoja nimuite kupitia wewe. Nguvu za kumuita wewe si unazo? Mimi sijui yuko wapi kwa sasa. Toka nilipomtuliza siendelee kufanya mauaji. Aya, pete, nakuamrisha sasa kama malikia wako, mleta joka huyo hapa haraka sana. Kwa hapa niliposimama, huyo Bi Mwandanda hawezi kuniona hata kidogo, kwa sababu hapa ni pajuu. Hapa ni juu.